Sana kwa kusalia nasi mtazamaji, karibu kwenye Tamrini. Hii leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya uhifadhi wa mazingira. Jukumu lako wewe hapo nyumbani na jukumu langu ni lipi? Hayo ni kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7. Studioni mgeni wetu amekwisha fika na ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Save Africa ambalo linaangazia zaidi uhifadhi wa mazingira na pia vyanzo vya maji. Mtazamaji, kumbuka na wewe pia unaweza tuma ujumbe wako au maswali yako au kuchangia tu mazungumzo haya. Ni vipi utafanya hivyo? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook at KBC Channel 1, Twitter na pia YouTube, ambapo pia mazungumzo haya yatakuwa yanapeperushwa moja kwa moja. Usisahau pia tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu tu tuweze kufahamu unatizama ukiwa upande gani. Kwa hivyo usisahau kujumulisha hilo. Mimi ni Zainab Said. Katika lugha ya ishara matangazo haya unayapata naye Susan Thuku. Moja kwa moja kwenye mada ya leo. Shukran sana wa mgeni wetu wa kuja studioni. Kwa manufaa ya mtazamaji wetu, pengine ujitambulishe tu.
Kwa majina na mimi naitwa Daniel Wanjuki. Ni director wa kampuni inaitwa EcoSave Africa.
Naam.
Pia mimi ni lead expert, kumaanisha mimi huchanganua mambo ya mazingira kwa wale wanaofanya maendeleo, ndio zile hatua wanaochukua zisikuwe zina kero kwa mazingira.
Naam.
Wanaitwa lead experts.
Naam.
Na pia mimi ni mwanasayansi ambayo nimefaulu kupata suluhisho kadhaa kwa mambo ya waste management na kupunguza carbon ama methane gas ambayo inaenda kwa environment.
Naam. Bwana Wanjuki.
Wanjuki.
Naam, shukran sana kwa kuja nasi. Moja kwa moja tu pengine tuangazie. Je, unadhani vyanzo vya maji hasa mito hapa nchini vimelindwa na serikali kuhakikisha kwamba havichafuliwi?
Kwa kweli ni kwamba hatujaweka mikakati inayofaa kuhakikisha vyanzo vya mito hazijachafuliwa, na tunaona ni kwamba kuna laxity ama upetepetu ambavyo hatujapata kushughulikia yale mambo ya mito kama ni chakula, ni chanzo cha chakula. Maana ukiangalia mto kama Nairobi River, hakuna mtu anaweza kutumia ule mto kama chanzo cha chakula ama samaki ama kulima nayo maji, kumaanisha hatujaiangalia ile hiyo sekta kama lile jambo la mto kuwa linafaa kuwa na afya na linafaa kutupatia services. Hatujaangalia, na tumeona serikali ikiashiria mito zipoteze ile hadhi. Mto kama Athi ambao unapitia Kitengela, the river na kuelekea huko pande ya Thika, uko na uchafu mwingi sana. Samaki zenye zilikuwanga pale kwa zile mito zilishakufa. Kulikuwa na wanyama kama viboko kabisa hazionekani.
Wameondoka. Naam.
Hatujui kama zilikuliwa ama zilihamia mahali kwingine.
Mazingira yalikuwa hatari kwao, pengine wakaondoka. Umetaja mto huo Athi, pengine kwa kifupi tu, mto huo unatumika na watu wengi tu kunyunyizia maji kwa mimea yao, wale ambao wanafanya ukulima karibu na mto huo, pengine madhara ya hili kwa wale ambao wanapata chakula hiki.
Kwa kweli, Zainab, kama ulizaliwa pale Machakos na tangu jadi mlichukua maji kutoka huo mto.
Naam.
Hakuna mtu ameenda kuambia wale watu pale waache kutumia yale maji. Wameendelea kuyatumia kuchota yale maji. Kama wakati mwingine harufu ishapunguka, kwa hivyo mwenye kutumia maji hatajua hii maji iko na madhara. Kemikali zenye zinaishia pale kwa hiyo mto zina madhara mengi, na mojawapo ni kama kule kubadilisha nini ile maumbile ya mnyama.
Naam.
Maana ukaona kwamba ule mto unapitia sewage yenye inatoka hospitali, hata kwa manyumba zingine hapa kuna watu wanatumia kemikali pale manyumbani kama family planning materials, hizo chemicals za kufanya family planning zikienda kwa mto huwa zinabadilisha hata samaki na wao wanakuwa wako na hadhi ingine. Kemikali zenye ziko kwa industries zingine kama tanneries, Tunaita chromium ama heavy metals huishia pale kwa zile mito. Kemikali zenye zinatumika kwa printing, printers, kuna kemikali ziko pale ndani ya printing material yenye tunatumia kutengeneza ku print gazeti ambazo ziko na madhara kwa binadamu. Wenye wako huko chini hawajui kuna kitu kimeingia kwa maji, na tumepata kwamba kuna ile burden tunaita disease burden ya kansa ambayo imeongezeka sana. Miaka ya zamani ilikuwa utapita miaka moja mbili kabla hujasikia mtu ako na mgonjwa wa kansa. Subgroup zote zenye unaongezewa ni mtu anaenda kufanyiwa treatment India, kumaanisha kuna jambo limebadilika.
Matibabu. Naam.
Naona kwamba kuna kemikali sisi hutengeneza kama zile za kutengeneza pesticide, madawa za kuua wadudu. Ziko nzuri sana kwa hiyo kazi, zinaua wadudu na tunafurahi kwa mashamba zetu, lakini wakati kumenyesha hizo maji, hizo kemikali huwa zinabebwa na maji mpaka kwa mto, halafu mwishowe zinaishia kwa chakula cha watu. Na kwa hiyo sababu tumepoteza ile hadhi ya mto kuwa chanzo cha uhai na imekuwa chanzo cha kuangamia. Yeah.
Naam, hata tunapofanya mazungumzo haya tunaamini kwamba ama watu wengi wanafahamu, hasa wale ambao wako katika sekta hiyo ya mazingira na uhifadhi wa mazingira na pengine mabadiliko ya tabia nchi. Kutakuwa na kongamano la mazingira la Afrika wiki ijayo kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6.
Ndio.
Sasa tukiangazia tu hili, je, unadhani mazungumzo kama haya yanafanyika, hii haitakuwa mara ya kwanza, mazungumzo yanayoleta wadau mbalimbali katika sekta hiyo, je, yanazaa matunda ama ni mambo tu yanaandikwa kwenye makaratasi alafu inakuwa?
Ndio. Nafurahia kwamba kando na ile COP28 yenye itafanyika huko Abu Dhabi, kunayo mazungumzo ya kando ambayo sasa haya yanaangazia shida zetu na contribution yetu kwa ile mchango tunaweza patiana kwa kusimamisha ubadilikaji wa hewa ama tabia ya nchi. Kunayo nafasi sasa, maana kama mwaka jana tulipoenda huko Egypt, hapakuweko na nafasi ya Mwafrika kusema chenye yeye angefanya.
Naam.
Wengi wa wetu Afrika tulienda kuomba pesa, tulisema oh, nyinyi mlibadilisha hewa, siku hizi mashamba zetu hazina chakula, mtulipe fidia. Na hiyo approach haikufaulu, maana ilijaribiwa COP 15 huko France. Zile zimekuja zote zimekuwa tunaenda kuomba pesa, lakini hii climate change summit yenye tutafanya hapa next week, hiyo wiki ijayo, ambayo inaleta washikadau kama stakeholders wenye wanaweza saidia kubadilisha hiyo trend, hiyo mwenendo wa kubadilika kwa hewa, watakuwa na nafasi ya kupatiana mawaidha na kuonyeshana chenye wanaweza fanya, sio kuomba pesa za fidia. Na pia naona pale organizations kama zetu kama EcoSave Africa ama wanasayansi wenye wamefanya contribution, wamefanya jambo la kusaidia kupunguza climate change, watapata platform ambao wanaweza ongea. Hiyo nimeona kwamba imechangia sana kuibadilisha ile face ya climate change. Badala ya sisi kuwa the victims, tuwe sasa sisi tuko na njia ya kucontribute pale kwa suluhisho.
Toa suluhisho. Naam.
Yeah.
Sasa ulikuwa umetaja kidogo kuhusiana na masuala ya kampuni ama viwanda mbalimbali ambavyo vinatengeneza bidhaa mbalimbali kutoa zile baadhi ya vitu ambavyo uchafu ama pengine maji taka vinaishia mtoni. Nchini hata hapa Nairobi ni tatizo. Kumekuwa na mashirika mbalimbali tu ambayo yamejaribu kupinga, lakini kwa mtizamo wako pengine unaona utepetevu uko wapi katika kuhakikisha kwamba hili linazuiwa?
Hii ni tunaweza sema ni culture yetu. Ile ni jambo, itikadi zetu zimekuwa ni haziangalie mambo ya mazingira. Sisi huangalia sheria itanipeleka wapi nikifanya makosa fulani. Sio hili jambo nalifanya liko sawa. Ukaondoa serikali pale, maana serikali haitakuwa kwa factory yako kila wiki, kila siku ikiangalia venye unaashiria maji chafu. Tumepata kwamba unless wale washirika wao wenyewe wa embrace jambo, wajue nikiashiria hii maji yanaenda kudhuru mtu huko chini, na hata kama si mimi mwenyewe nitaathirika, ni wafanyikazi wangu wataathirika, na mwishowe nitakuja kuchangia kwa matibabu yao. Ukiangalia kama tanneries, kuna wakati sheria ilikuwa imesema wasiashirie chemicals kwa mto ambazo zinaitwa chromium. Walipata watu wa kuwapatia advice kubadilisha ile chromium kutoka kwa rangi ya blue ikae transparent, na hiyo ikakuwa ndio njia mpya ya kusuluhisha hiyo problem, hiyo shida. Ili hali haujabadilisha ile kemikali, ni rangi tu ndio imebadilika. Lakini yule mtu, yule mshirika akajua madhara yenye hiyo kemikali ya chromium inasababisha huko kwa wenye wanatumia maji huko chini. Angebadilisha system yake na hakikisha hakuna kemikali kama hiyo inaingia kwa mto. Kwa hivyo tunaona industries washukulia yao ili jambo kuwa ni la kibinadamu, humanitarian action. Tusilazimishwe na serikali kucomply, yani kuleta mabadiliko yenye tunafaa kufanya kwa factories, ila sisi wenyewe tuanze. Niko na clients wenye mimi husaidia na wengi wao hujipeleka kwa NEMA, wanasema tuko na shida, hatujadhibiti hili jambo, unaweza kutusaidia na hili. Wengi wao wenye wamejitolea, either hupewa jina langu, wanaambiwa mtasaidika na huyu mtu atakayosaidia kufanya hivyo, ama NEMA wenyewe wanawapatia information yenye huwa tunapeana. Kwa hivyo tunaitaka voluntary compliance, ile kwa hiari compliance, kukubalika kufanya lilo jambo kwa hiari yako. Hilo ndio jambo la muhimu sana, maana hutahitaji polisi, hutahitaji public health ama NEMA kuhakikisha hilo jambo limefanyika. Ndio.
Bwana Wanjuki, kama Eco Save Africa, najua kuna mikakati mbalimbali tu ambayo mmeweka na bidhaa nyingi tu ambazo mmeweza kuanzisha katika kujaribu tu kutoa suluhisho kwa mabadiliko haya ya hali ya anga na tabia nchi. Pengine tutajie tu.
Jambo la kwanza ni kwamba kwa miaka karibu 15 hivi tumekuwa na product ama bidhaa ambayo tunaita EcoTreat Waste Digester, ambayo ukiongezea pale kwa yale maji taka ama maji chafu huwa inaondoa harufu, inaondoa lile shida ya kuwa kuna inzi, inaondoa sababu ya wewe kwenda kuyachota yale maji kupeleka kwingine, maana haya maji husafika, hayana harufu na hayana ufundo na pia hayana madhara. Kemikali, bakteria zenye zingekuathiri zilikuwa zinatolewa na hii product inaitwa EcoTreat Waste Digester. Hiyo tumeitumia kwa njia nyingi kusaidia makampuni nyingi za wastewater management kama municipalities za county, ambapo wakitumia hii product, hiyo bidhaa ya EcoTreat huwa wanapunguza gharama ya kutumia stima, maana product yenyewe haihitaji kuongezewa hewa, yenyewe inafanya kazi bila kutumia mashine. Kampuni nyingi sana hizi za wenye hutengeneza chakula, yale maji yao huwa inasumbua, kama dairy industries, hivi viwanda za maziwa, viwanda za nyama, viwanda za breweries, Huwa zinatumia product ya EcoTreat Waste Digester kupunguza ile kero la kemikali za maji taka ambayo mojawapo ni methane gas. Kuna gasi kutoka pale kwa waste management ambayo inaitwa methane gas. Kwa kutumia EcoTreat Waste Digester, methane gas huwa imeondoka na haitakuwa shida, na kwa hivyo hiyo ndio tumechangia sana kwa kupunguza mambo ya climate change. Wiki ijayo tutakuwa tuna exhibit kwa pale KICC ambapo tunaona serikali ya Kenya na zingine za Afrika tuko na clients kwa nchi kama 17, mojawapo ikiwa ni United States ambao wao hununua kupitia kwa embassy yao, na wengine Africa, East Africa ambao wanatumia. Tunaona kuna uwezekano hii bidhaa EcoTreat Waste Digester itumike kwa kila nchi na kwa kila household, kwa kila nyumba, ambapo tunaona tutakuwa tumedhibiti climate change.
Naam. Naam, bila shaka kudhibiti itakuwa ni bora zaidi. Lakini sasa tuangazie, umezungumza kwamba mko katika mataifa mbalimbali tu barani Afrika na pia ulimwenguni.
Yeah.
Humu nchini pengine kukumbatiwa kwa bidhaa zenu hii imekuwaje?
Imekuwa ni ngumu kupata sana sana serikali as the biggest buyer. Customer mkubwa sana huwa ni serikali. Mara moja tu ndio walitununulia product wakapeleka kwa prison zote za Kenya, lakini hawakufuatilia kwa hizi institutions zingine, maana hii bidhaa inaweza saidia kwa mashule, kwa ma industries zote serikali inahusika nazo, na prisons kama venye walifanya huwa inasaidia sana kupunguza harufu na mambo ya chemicals mbaya mbaya ambazo kutoka kwa waste. Kwa kweli serikali haijatupatia ile support ingetupatia, lakini naona kama baada ya hiyo climate change summit tutakuwa tumeangazia bidhaa zetu vizuri na pengine hawajajua ile contribution tunaweza fanya kwa climate change, na kuanzia wiki ijayo watakuwa wamejua.
Naam. Bwana Wanjuki, pengine tukitarajia tu ama tukisubiria wewe kwenda kufanya mazungumzo haya katika kongamano hilo katika jumba hilo la KICC ambayo tuna imani kwamba itakuwa na mabadiliko tofauti. Iwapo taasisi mbalimbali, serikali na pia pengine zile serikali za kaunti zitakumbatia mbinu hii ambayo, suluhisho hii ambayo umeitoa hasa kwa maji taka kutoka katika viwanda, maanake ni viwanda bado vitazidi kuwepo na vitakosa pengine njia nzuri ya kutupa yale maji yao taka. Unadhani pengine manufaa yake yatakuwa ni kama yapi kwa taifa?
Kwa ubali nikiangalia naona hii bidhaa inafaa kuwa go to product, yani kila kampuni, kila industry inafaa itumie ile bidhaa kama njia ya kupunguza pollution ama uchafu wa maji taka na pia kuyalainisha yale maji yakuwe safi na iweze kutumika kwa njia zingine. Kwa ukweli ni kwamba kila siku Nairobi, mji wa Nairobi hupata maji kama milioni lita 600, 600 million liters. Na ukifika midnight ama usiku wa manane, hayo maji hukuwa yamebadilika, yamekuwa waste. Mojawapo ya kuchangia mambo ya climate change ni kuhakikisha yale maji ambayo ni milioni 600 lita hayakui maji taka na akapotea. Yanafaa yatumike kwa njia zingine, kwa ukulima, kwa mambo ya hata kwa industries. Kuna industry haifai kutumia maji yenye inatoka kwa tap. Kama ni kuosha ngozi, haufai kutumia yale maji yametoka Ndakaini Dam yaingie ati pale kwa industry. Unaweza tumia maji yenye
Safishwa tena.
imesafishwa na yatumike tena. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepunguza ile demand yenye itahitajika kila siku kutoka kwa industries. Na kwa hiyo Hiyo ndio approach ya kusaidia mambo ya climate change kwa kusafisha maji na kuyatumia tena na tena. Kwa njia nyingine ni kwamba tutasihi serikali ishukurie hizo mambo ya wastewater recycling ama watu wa county government yatumia yale maji ambayo yamesafishwa kwa kupanda miti na kukuza forest ama misitu. Maana kwa kufanya hivyo tutakuwa tumechangia kwa kupunguza carbon yenye iko kwa environment, kwa tukitumia maji ya taka kama njia ya kukuza miti.
Naam. Na bila shaka Rais ameanzisha kampeni hiyo kuhakikisha kwamba tunafikia miti bilioni 15 ya miti. Bila shaka itakuwa ni suluhisho, maanake miti inahitaji maji kabla, pengine kwa miaka 3 hivi kabla haijaanza kujisimamia yenyewe inahitaji uangalizi pia wa karibu, na mvua ndio hizo tunaziona zimekuwa hazipo.
Maji hazipatikani.
Sasa umezungumzia kuhusiana na kemikali hii ambayo inatumika kusafisha maji ambayo yanatoka katika viwanda, pengine maji yao yakatumika katika viwanda tena ama pia katika upanzi wa miti. Maji haya baada ya kusafishwa yanaweza tumika nyumbani?
Yanaweza tumika nyumbani, lakini sio kwa mambo ya kukunywa ama kuosha vyombo, lakini yanaweza tumika kwa flushing the toilet, ku flush toilet ama kufanya usafi pale, kusafisha cabros, kumwagilia nyasi, kukuza miti kando kando ya ua la compound yako, kuhakikisha kwamba yale maji hayajapotea.
Naam. Naam.
Maana mwanzo ni kwamba yale maji yamesafika kiasi kwamba yamekubalika na WHO na NEMA kutumika na binadamu, lakini sio kwa mambo ya kukunywa.
Naam.
Unaweza tumia yale maji pia kwa industries kama cooling systems, mambo ya industries za mijengo zinaweza tumia haya maji.
Naam.
Kwa hivyo yasionekane kama ni maji yamepoteza ile hadhi yake.
Naam.
Maji huwa ni maji, na uchafu ukiondolewa maji ubaki maji. Yeah. Ni venye tu kwa akili yako pengine ungetaka kuyanywa yale maji, lakini ile system tuko nazo zinasafisha maji vizuri kwamba hauhitaji tena kuogopa ile maji. Haina madhara.
Naam. Kuna mwenzangu hapa anaulizia, je, kemikali hii inaweza tumika kusafisha pengine maji ya mto Nairobi?
Ndio, aha. Kweli ni kwamba tumesha yatumia haya maji kusafisha Nairobi River hapa tu karibu na Michuki Park.
No.
Na hii dawa ni biological material, ni bacteria ambao hupatikana kwa mchanga. Kwa hivyo haina tofauti na yenye na bakteria zenye ziko kwa mto, lakini zenye ziko kwa mto ni chache sana zenye ziko zinafanana na yetu ambazo zinapatikana pale. Lakini sasa pale ile product sisi tumekuza wale wadudu wamekuwa bilioni ama trilioni, trillion cells per centimeter cubed. Tukiongeza kwa mto huwa yanasafisha ule mto na hauna harufu, hauna rangi mbaya, haina kitu chochote ambacho kinaweza oza huwa kishaoza, na huo mto unabaki ukiwa msafi.
Kinaondoka. Naam.
Na tumefanya hivyo pia Athi River, ambapo kunao sewage ilikuwa inamwagika kwa huo mto, tukatumia ile dawa kwa kuimwagilia kwa ule mto, na umebadilika, harufu imeisha, imebaki tu ni chembechembe za plastiki ambazo zilikuwa zimemwagika kwa hiyo mto. Kwa hivyo tunaweza ondoa organic material, mto ubaki msafi bila kutumia kemikali. Hii si kemikali, hii ni biological, ni bakteria kama yenye kupatikana kwa yogurt. Haina madhara, na wakati hiyo bakteria itaisha, itakosa chakula, itaisha tu na itapotea kwa mazingira, haina madhara.
Hii ni baada ya kutakatisha hayo maji kuifanya yawe safi. Sasa tuangazie tu kijumla huko katika sekta hiyo ya udhibiti wa maji taka pengine na uchafu na kila na Na uchafu huo pengine na maji. Sasa pengine kama serikali na pengine wizara, mashirika mbalimbali na pia serikali, je, ina nia ya kuhakikisha kwamba udhibiti wa maji taka, zile inaitwa solid waste, organic, zinakuwa wanazidhibiti ama iko vipi?
Serikali imepitisha miswada mingi sana ambayo imekuwa sheria sasa, ambayo inaangazia mambo ya kubadilisha wenye sisi hufanya hushughulikia takataka, solid waste na maji chafu, lakini implementation ndio imekosa. Ile ukiangalia kama implementation ya plastic paper ban ilikuwa imekuwa nzuri sana, lakini tulipo sasa yale makaratasi yamerudi. Tunashindwa kama tutasema serikali haikufanya, ilifanya kwa kuweka sheria, lakini ile implementation imekosa. Ukiangalia mambo ya waste management, tuna systems nyingi ambazo zinachanganua, zinasaidia kufanya waste management, lakini nyingi zazo hazifanyi kazi. Watu wenye upromote hizo technologies huja na ile njia ya kuwabagaiza wananchi, wananunua hizo vitu alafu zinabaki zimefail, hazifanyi kazi. Hapo naona serikali imefeli kwa kuprotect mwananchi wa kawaida. Maana wanafaa wafanye research. Kuna hili shirika la Kenya Bureau of Standards iangalie kama hilo jambo linakuwa proposed kutumika kwa waste management itafanya kazi. Maana nyingi sasa zimekuwa ni kero kwa wananchi, hazifanyi kazi na ina fail, na wakati ule ina fail hauna njia nyingine ya kujisaidia isipokuwa uitishe exhauster. Kwa hiyo tumejaribu kusaidia training ya TVETs, hizi mashule za anuai wajaribu kubadilisha ile curriculum yao, maana curriculum yenye tuko nayo ni ya 1950s yenye tuliachiwa na mzungu ya mambo ya engineering na waste management. Hatujabadilisha jambo lolote, tumebaki au, ukienda kwa komiti ya mjengo ukisema kuna njia ingine ya kufanya waste management isipokuwa hiyo yenye wanafunzi hapa kwa university, hawakubali. Kwa hivyo shida ni kuwa serikali haijajaribu kuiangazia hii jambo na kuipatia mwelekeo mpya kulingana na teknolojia zenye zimekuja juzi juzi. Na hapo ndio shida tunapata wakati tunajaribu kupromote product yetu, maana hata kwa serikali nikipeleka approval ya design yetu kwa county government, wao husema wewe tusholee ile ya kawaida, ile walisoma kwa shule, alafu wewe ukijenga jenga chenye unataka. Kumaanisha kwa akili ya serikali, nikisema serikali, county government na national government, hatujajaribu kuangazia hii jambo na kubadilisha tu, kuchukua mbinu mpya zenye ziko kwa market.
Kumbatia mbinu mpya. Pengine Bwana Wanjuki, katika dakika pengine katika kukamilisha tu, pengine kama shirika la EcoSave Africa mnapendekeza nini kwenda mbele?
Itaonekana kama ni kujipenda, lakini kwa ukweli tunafaa kubadilisha ile British Building Standard ya wastewater management na kuchukua ile design yenye sisi tumeleta. Ni vizuri kusema, Zainab, kwamba mimi ni mshirikishi wa International Standards Organization ambao wao hutengeneza standards zenye zinatumika kwa mambo ya wastewater management. Nikiwa pale nimewapea teknolojia yenye sisi upromote. Na nchi zingine zishachukua hiyo teknolojia, wameanza kuimplement as a standard. Sisi hapa Kenya hatujabadilisha hata zile tulipitisha mwaka wa 2010 hazija Shirikisho kwa serikali ama ratification ambapo serikali inafaa kuchukua hizo technologies zianze kutumika. Mimi mwenyewe nilihusika kwa hiyo standard yenye ilifanyika 2010 na mimi mwenyewe hutumia hiyo standard. Nimefaulu sana kwa mambo ya waste management kwa kutumia standard ambayo iko kwa documents za serikali KEBS na internationally, lakini hakuna mtu ambayo serikali yetu haija embrace hiyo technology. Tumebaki watu wanakuja kutoka ng'ambo overnight, anakuja na equipment ya milioni 15, una install hiyo equipment, alafu miaka 2 baadaye imefail, maana mwenye aliunda huko anajua ku maintain. Maintenance yake ni every week ama every month kuna mtu anaangalia. Sisi hapa Kenya gari kama inaenda hakuna sababu ya kwenda garage, na hiyo inaashiria kwamba hizo systems zenye tuna adopt kutoka nchi za nje haziwezi fanya hapa Afrika. Tena kuna ile jambo kwamba climate yetu iko tofauti na kule Europe. Kwa hivyo systems zenye zimeundiwa huko Europe haziwezi fanya hapa Afrika kwa sababu tu ya climate. Hapa weather yetu ni 26 degrees every day. Kule kuna winter na kuna summer. Hizo changes za weather huwa zinaathiri systems. Zikija hapa Afrika haziwezi fanya.
Naam.
Kwa hivyo EcoSave Africa tuko na teknolojia ambayo tumewapea nchi za nje
Naam.
ambapo tumewauzia teknolojia zetu mahoteli nyingi, karibu hoteli zote 5 star Kenya na East Africa huwa zinatumia teknolojia yetu.
Naam. Naam, muda ndio hivyo tu, ni kidogo, lakini mazungumzo hapa ni ya maana sana mtazamaji, akisema kwamba iwapo serikali itakumbatia tu baadhi ya ubunifu ambao unafanyika humu nchini, basi mambo huenda yakabadilika na mamilioni ama hata mabilioni ya pesa yakaweza kuokolewa. Mazungumzo haya yataendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Pengine kama yamekupita ama umeyapata katikati, usisite, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, ambapo pia alikuwa anapeperushwa moja kwa moja. Mgeni wetu studioni leo alikuwa ni Daniel Wanjuki ambaye ni afisa mtendaji wa EcoSave Africa, shirika ambalo linaangazia udhibiti wa mazingira. Mimi ni Zainab Said. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Susan Thuku. Ben Troy Njue anajiandaa kwa taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, masalam.